Kijana wangu Mwamshindo, sasa wewe kila siku wewe umekaa hapa unang'ang'ana na vitabu, unang'ang'ana na vitabu kama makasuku. Ujana bwana ni kufurahia maisha, sio kujiua na kujizika ndani ya vitabu. Kwani hivi vitabu unavisoma kijana wangu, unataka vikupeleke wapi?
Karibu mzee Mwakudu. Leo tena umeamkia zile busara zako ambazo zinaishia ulevini.
Kijana, enzi zetu mimi nilikuwa najulikana, nilikuwa naitwa Mzee Mbingu Jua kwa sababu hakuna sherehe yoyote ile mimi nilikuwa nakosa, na nilikuwa nasifika, nilikuwa namba moja kwa pombe, tensi bwana, na kwa wanawake.
Na ndio maana wewe umebaki tu kuwa mzee bila meno, bila shamba. Yale majina yote mazuri yamebakia kuwa historia tu, na wewe umesalia tu mzee maskini, huna lolote.
Lakini kijana, maisha haya ni mafupi. Jifunze kufurahia maisha, jifunze kunywa, kucheza na kulala mpaka kesho mchana. Usijisumbue na kazi nyingi, pesa huja na kuenda. Tumia ujana wako kufurahisha mwili.
Haya ndo yalikufanya ukaitwa mzee makorokoro. Sasa angalia, mwili umebaki hauna nguvu, unatembea tu kwa fimbo kwa sababu tu ya anasa zako.
Sasa kijana, wewe wanibeza. Mimi nilikuwa namba moja mtaa mzima, wanijua wewe kweli?
Ulikuwa namba moja, namba moja ya ujinga. Kwa nini huyu mzee sasa? Yaani anafurahia kumbukumbu za ujinga badala ya hekima.
Aha, sasa naona heshima haiko tena kwa vijana. Acha mimi niende zangu.
Nenda zako mzee, nenda zako. Lakini mzee, kumbuka, ujana wa anasa, uzee wa mateso. Nenda tu mzee, nenda we.